Ungemuuliza, wewe mafuta yako labda ukiyaita upako unakusudia nini? Kama una hoja za kimsingi za kuweza kumzungumzia kuhusiana na anachokifanya, unatakiwa usimzushie. Unapaswa wewe shekhe uende ukasome tena, na kisha tunaweza tukasema ni katika mashekhe feki. Na huyo shekhe aliyesema kwamba Sheikh Sharif Firdausi kuna mahala kaenda akatoa msukule, ailete tuone huo msukule ni wa aina gani. Atutumii maji ya upako. Wewe mambo ya surati Yasini kulazimisha kwamba mpaka mtu aje kuisoma, haya mambo unayatoa wapi? Tunaona wazi kwamba huu ni wivu na hizi ni husuda, kwa sababu na wao pia wana vilinge vyao. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kwa sasa ndiyo gumzo la hapa mjini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi
Nafikiri wapenzi watazamaji wetu kwamba ameshazungumza Alhabibi hapa, lakini pamoja na kaka yangu Mubaraka Kunkuti. Lakini kubwa zaidi katika mambo yote haya ambayo tunayazungumza leo ni kuzungumza hasa ukubwa wa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri.
Al-Qadir Taban
Lakini kitu ambacho kila mmoja anatamani aondoke nacho, lakini pia msikilizaji apate kama ni kitu cha faida cha kujifunza. Unajua kuna kitu watu wanakizungumzia kinachoitwa karama. Kitendo cha Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kuwa leo ni gumzo kwenye mitandao mji mzima wa Dar es Salaam na mikoa mingine, peke yake hiyo ni karama. Yaani kile kitendo cha watu wanakuzungumzia peke yake ni karama, kwa sababu karama si kwamba ni muujiza kwamba eti utoe ng'ombe kwenye ardhi au mwanamke abebe mimba leo na mimba izaliwe leo kwamba ndiyo karama. Hapana, karama ina vitu vingi mno. Kile kitendo cha watu tu wanakuzungumza, huyu anakuzungumza kwa ubaya, mwingine anakuzungumza kwa uzuri, lakini watu hao wakaacha shughuli zao, ikafika pahala muda mwingi wanautumia kukujadili wewe peke yako. Maana yake hiyo tunaita sisi pia ni karama. Kwa nini karama? Ni karama kwa sababu umefika pahala unawashughulisha watu, na ndio maana kuna wakati mwingine hata kama ni mwanasiasa anaongea, anazungumza, ikifika pahala muda wa kuzungumza yeye, watu wanamsikiliza, wanaacha mambo yao, wanamtega sikio, wanamsikiliza. Tunasema huyu mtu ana kipawa, huyu mtu ana karama. Ana karama ya nini? Ana karama ya kusikilizwa na watu. Ana karama ya nini? Ana karama ya kukubalika kwa watu. Kwa hiyo kile kitendo mtu anaamua hutuba ya Ijumaa nzima anashindwa kuzungumza mambo ya msingi katika dini, anamjadili Sharifu peke yake. Hii tunaita ni karama. Yaani peke yake, maana yake hii inakuwa ni karama. Lakini kabla sijaenda kuzungumza na kumueleza Sheikh Sharifu Firdausi ni nani, labda tuzungumzie kuhusiana na neno lile linaloitwa upako. Upako ni neno ambalo linatumika kwa upande wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwa maana ya Wakristo. Na kwa bahati njema Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri amezungumza hapa kwamba katika kituo chake hatumii maji ya upako na wala hatumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri nashindwa kuelewa, shekhe amejieleza na kila mmoja ameelewa maelezo aliyozungumza shekhe, lakini bado mtu anaendelea kung'ang'ania na kushikilia msimamo wake kwamba eti katika kituo cha Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kunatolewa mafuta ya upako. Na wakati huo huo yeye Sheikh Sharifu mwenyewe Firdausi amekataa, amesema katika kituo chetu hatutumii maji ya upako na wala hatutumii mafuta ya upako. Na kwa bahati nzuri maji ambayo anayatumia Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri ni haya hapa, na kila mmoja alibahatika kuyashuhudia kwa kuyaona aidha katika video mbalimbali. Maji haya yanaitwa ni Fathul Jasadi. Ni maji ambayo yameelezwa na yana matukio makubwa ya kimaajabu ambayo shekhe amejaribu kuyaelezea. Lakini neno hili upako, baada ya kuzungumzwa na watu wengi kueleza kwamba shekhe anatumia upako, shekhe amekanusha akasema mimi situmii mafuta ya upako wala maji ya upako. Akaja mtu akazungumza akasema hii maji ya upako au mafuta ya upako au hili neno upako maana yake ni kumpaka mtu aidha kichwani na miguuni ili awe kiongozi fulani au kuwa mtu fulani. Sisi hiyo tafsiri pia hatuwezi kupingana nayo, lakini kitu pekee ambacho tunaweza kukizungumza, tafsiri hii ya kwamba Neno upako maana yake au tafsiri yake ni kumpaka mtu kuwa kiongozi au mtu fulani au wa daraja fulani katika dini fulani. Neno hili tafsiri yake limetolewa katika tafsiri ya kamusi ya Kiswahili. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu ukiwa kama ni kiongozi wa dini, yani kutoa fatwa ya kidini ya kukataza upako, neno upako. Sheikh Sharifu hana mafuta ya upako wala maji ya upako, lakini mimi ninapata kumshangaa au kumstaajabu shekhe ambaye anaweza kusimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuharamisha hii kitu inayoitwa upako au kuharamisha neno la upako kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili. Yani Baraza la Kiswahili likawa ni sababu shekhe asimame kwenye mimbari kuharamisha kitu kwa kutumia tafsiri ya Baraza la Kiswahili, ambalo baraza hilo la Kiswahili kwa tafsiri yao ilianza huenda ni miaka hii ya 70 au miaka ya 60 kuja mbele. Swali la kujiuliza, Waislamu ambao walikuwa wanaishi kabla halijaanzishwa Baraza la Kiswahili, wao walikuwa wanatumia fatwa gani katika kuiharamisha tafsiri ya neno upako? Naomba mnisikilize kwa makini waandishi, na hili natakiwa mlipeleke kama lilivyo. Waislamu ambao walikuwepo kabla halijaanzishwa Baraza la Kiswahili lililo tafsiri neno upako kwamba maana yake neno upako ni kumpaka mtu awe kuwa mtu fulani katika mlengo wa dini fulani, kabla ya Baraza la Kiswahili halijatoa maana ya tafsiri ya tamko la neno upako, Waislamu wa wakati huo walikuwa wanatoa fatwa gani ya kidini inayohusiana na tamko neno upako, mpaka inafika pahala shekhe anasimama katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashindwa kuzungumza aya ya Allah, anashindwa kuzungumza hadithi ya Allah, anashindwa kunukuu maneno ya wanachuoni yaliyojaa katika vitabu mbalimbali, kwa sababu wanachuoni wa kifikihi hawajaacha neno lolote katika Uislamu, hawajaacha tamko lolote la kisheria katika Uislamu, mpaka wewe umekosa katika vitabu vya kifikihi mwanashekhe na mwanazuoni waliohangaika na kutaabika katika dini hii kufanya juhudi kubwa mno za kuwaelimisha Waislamu na kuwaweka sawa kuhusiana na dini yao, eti umekosa neno la kuharamisha tamko upako mpaka uende ukaazime kwa Baraza la Kiswahili likusaidie kueleza kuhusiana dini ya Kiislamu inasemaje kuhusu upako. Hii tunaweza tukazungumza kwamba ikiwa kutakuwa na masharifu feki, hiyo pia hatuwezi kupinga, lakini sio Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri. Lakini shilingi ukaigeuza upande wa pili, lazima ufahamu pia lazima kutakuwepo na mashehe feki, kwa sababu ikiwa shekhe anaweza kutoa fatwa ya kidini akaacha kitabu cha Allah, akaacha sunna za Mtume, akaacha maneno ya wanachuoni, akategemea Baraza la Kiswahili, maana yake huyu pia tunaweza tukasema pia ni shekhe feki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii Mtume. Fa in tanaza'tu fi shay'in, na kama mtazozana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasuli, lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa mtu anaweza akakosa kwa Mtume wa Allah, akakosa kwenye Qur'ani, akakosa kwa wanachuoni, lakini bado akaenda kuliegemeza jambo hilo, kulitolea fatwa kwamba ni haramu, jambo hilo halifai, eti kwa sababu tamko limetolewa na Baraza la Tafsiri la Kiswahili likasema upako ni kumpaka mtu miguuni na kichwani, kumfanya mtu kuwa kiongozi fulani. Kwa katika sisi Waislamu tunaweza tukasema huyu pia ni katika mashekhe feki ambaye ameshindwa kutoa fatwa ya kidini kwa kutumia Qur'ani na Sunna, mwisho wa siku akatoa fatwa ya kidini kwa kutumia Baraza la Kiswahili. Lakini pia tukizungumza hili neno upako, Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir, narudia tena, amesema hana mafuta ya upako na wala hana maji ya upako. Lakini hili neno upako ukiliangalia asili yake linatokana na neno kupaka. Bila kutafuta Kiswahili cha mtu yoyote yule, bila kutafuta hilo baraza ambalo lilianza miaka ya 70, neno upako maana yake ni kupaka. Sasa unapozungumza kupaka, je, kupaka ni haramu? Hiyo haitoshi.
Hayo mafuta ambayo yanaitwa mafuta ya upako, wenzetu wanatumia mafuta ya upako kufanya nini? Kumpaka mtu kuwa kiongozi fulani. Sawa, hiyo ni imani yao na huo ndio utaratibu wa dini yao. Lakini kwa bahati nzuri, hili neno upako, ikiwa tamko hili ndiyo haramu, mafuta yatakuwa sio haramu kutumia. Maana yake alipaswa pia shekhe aeleze kwamba Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, na kushauri kwenye mafuta yako na kwenye maji yako ondoa neno upako, kwa sababu kitu ambacho kitakuwa hakifai sio maji, kitu ambacho kitakuwa hakifai sio mafuta, ni hili tamko la neno upako. Kwa hiyo kwenye maji yako ondoa neno upako, kwenye mafuta yako ondoa neno upako. Kwa bahati nzuri pia Sheikh Sharifu Firdausi hata kabla ya kumpa ushauri hatumii neno upako na wala hatumii upako kwenye maji yake. Kwa hiyo pia hata ukisema anatumia upako, wewe mwenyewe utakuwa unajichekesha mwenyewe, lakini ni kitu ambacho hakipo kwa sababu shekhe anakuwa yeye hakitumii. Sisi tunaweza kuzungumza tukasema kwamba hili neno upako kama lilivyo lenyewe maana yake ni kupaka. Sasa ikiwa ni kupaka, maana yake ukichukua mafuta ukipaka ndio linaitwa neno upako. Sasa ikiwa tafsiri hii tutaiharamisha kwa kule kutumia tu neno upako, nitatumia mfano. Leo hii Waislamu tukienda msikitini kuswali tunasema tunatawadha. Ukienda katika kamusi ya Biblia ile yenye vitabu 66, ukienda mwishoni kule wameeleza kwamba neno tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kuswali. Hii inatolea mfano tu ili maana yake kupata kitu cha kujifunza. Nawa, oga mbele ya kuswali. Waislamu wakitaka kuswali ananawa nini? Ananawa mikono, ananawa uso, ananawa kichwa, kisha anaosha miguu. Swali la kujiuliza, hivi leo ikitokea asiyekuwa Muislamu akanawa mikono, akanawa uso, akanawa kichwa na akanawa miguu, kwa tafsiri hii unaweza ukasema huyu ananawa ili akaswali, au tunaweza tukasema huyu naye ametawadha, au tunaweza tukasema huyu naye amechukua udhu, kwa sababu viungo vile vile ambavyo Waislamu wanavitumia kuvinawa wakati wanachukua udhu, ndio asiyekuwa Muislamu pia anaweza akavitumia kuvinawa. Je, tunaweza tukasema huyu asiyekuwa Muislamu ametawadha au amechukua udhu? Ni kitu ambacho hakiingia akilini. Kwa hiyo unapomhoji mtu au mtuhumu mtu, ni bora kwanza ungemuuliza, wewe mafuta yako labda ukiyaita upako unakusudia nini? Hapo angalau kungekuwa na hoja za msingi na kungekuwa na mashiko ya kuweza kujadili. Lakini kwa bahati njema na kwa bahati nzuri, hilo neno upako pamoja Baraza la Kiswahili pia wameweza kulitolea tafsiri. Sisi wengine ni wataalamu kidogo wa Biblia. Ukiangalia katika kitabu cha Biblia, ukianzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno msamiati wa neno upako, msamiati tu wa neno upako. Na ndio maana pia hata baadhi ya wasiokuwa Waislamu hilo neno upako wanalipinga, kwa sababu huu msamiati wa neno upako kuanzia Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, msamiati huo kwenye Biblia haupo. Kwa hiyo ikiwa tutatafuta sasa kiini na kuweza kuyachimbua mambo hayo, hilo neno lenyewe, huo msamiati haupo katika vitabu hivyo, haupo msamiati unaoitwa upako. Lakini yote kwa yote tunachozungumza ni kwamba Sheikh Sharifu Firdausi, kama una hoja za kimsingi za kuweza kumzungumzia kuhusiana na anachokifanya, unatakiwa usimzushie, kwa sababu amekukatalia yeye hana mafuta ya upako, lakini pia hana maji ya upako. Lakini la mwisho ambalo mnatakiwa kulizingatia, huwezi kutoa fatwa za kidini ya Kiislamu eti kwa sababu BASATA sijui baraza la Kiswahili limesema upako ni kumpaka mtu kuwa kiongozi au kuwa mtu fulani. Hiyo kitu huwezi kuitumia, na kwa namna kama hiyo unapaswa wewe shekhe uende ukasome tena, ili unapotoa fatwa za kidini usitumie baraza la Kiswahili tena, bali fatwa za kidini zitoke kwenye kitabu cha Allah, zitoke kwenye suna za Mtume na maneno ya wanazuoni, kwa sababu wanazuoni wa Kiislamu hawajaacha chochote katika mambo ya dini ya Kiislamu. Hata itokee mtu leo amekufa na kifo chake akaliwa na mnyama, na huyo mnyama baada ya kumtafuna akamalizika, akabaki kidole kimoja tu huyo binadamu, wanachuoni wameeleza kidole hicho kifanyiwe nini katika mazishi yake. Ikiwa wanachuoni wameweza kusafiri mbali kwa kiwango hicho, hivi wanachuoni wameshindwa kuzungumzia suala hili mpaka ukaamue kusimama katika mimbari ya Mtume dakika 30 nzima unatoa fatwa ya upako kwa kutumia baraza la Kiswahili? Huu utakuwa ni uchache wa elimu, na kisha tunaweza tukasema ni katika mashekhe feki, kwa sababu ikiwa kutakuwa na masharifu feki, lazima pia kutakuwa na mashekhe feki. Hiyo ni vitu vya kawaida, ni vitu vya kawaida mno sana. Lakini jambo lingine ambalo nakusudia kulizungumza hapa, ambalo hili pia litakuwa ni jambo la msingi na ni jambo la muhimu sana. Sheikh Sharif Firdausi, kumezuka tukio la kusema eti Anatoa misukule. Unajua kuna mambo ya kushangaza. Mimi nimefuatilia klipu kwenye mtandao, sijaona klipu hata moja Sheikh Sharif Firdausi ameenda kutoa mahala msukule, sijaiona hiyo klipu. Na nyinyi waandishi kama mnayo klipu hiyo nitaomba muniletee. Na huyo shekhe aliyesema kwamba Sheikh Sharif Firdausi kuna mahala kaenda akatoa msukule, ailete tuone huo msukule ni wa aina gani. Hiyo klipu haiko na tukio la aina hiyo halipo. Tukio lililokuwepo kwa Sheikh Sharifu ni tukio gani? Ni tukio la kwenda kuchimbua uchawi. Hebu tuombe tuzungumze kiukweli. Hebu tuzungumze mambo kitakwa. Hebu tuzungumze mambo kiuchamungu. Hebu tuzungumze mambo kiikhlasi. Katika Uislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi Kiislamu. Sasa kama wewe kweli ni shekhe na una elimu, unajua sunna za Mtume na una elimu umeosoma wanachuoni, mpaka unatoa kitabu eti watu wanaotakiwa kufanya ruqya wanatakiwa wawe na sifa 12. Wewe si mwanachuoni? Tunazungumza, je, Kiislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi mahala? Labda tuzungumze, inawezekana shekhe huyu ana elimu, amejua alichokisoma, lakini pia elimu ya tiba hana, na huo uchawi wenyewe haufahamu, kwa sababu kuna uchawi katika vitabu uliotajwa, lakini uko uchawi pia hata huko kwenye vitabu haujatajwa. Hiyo ni hakika, naeleza wazi wazi kwamba kuna uchawi hata kwenye vitabu hivi vya wanachuoni pia haupo uchawi huo, kwa sababu kuna uchawi mwingine umezuka hapa hapa Afrika na umetengenezewa hapa hapa, hata huko Uarabuni haupo uchawi huo. Hii naeleza ni mambo yako wazi. Kule kwetu sisi Tanga kuna uchawi unaitwa kisimo. Hivi uchawi wa kisimo utaukuta kwenye kitabu gani? Mwanachuoni gani anaweza kuzungumza kisimo hali ya kuwa hiyo kisimo vitu vinavyotengenezwa vinapatikana kule kule Tanga? Anawezaje kuzungumza uchawi wa kisimo mtu yuko Saudi Arabia? Kuna uchawi ambao hata kwenye kitabu huwezi kuukuta. Leo katika Uislamu ikatokea mtu sasa analogwa. Baada ya kulogwa akachukuliwa vitu muhimu katika mwili wake, aidha zikachukuliwa nywele zake, maana huo ndio tunaita uchawi wa matego au uchawi wa vifungo. Anachukuliwa mtu aidha nywele zake, au mtu anachukuliwa mabaki ya chakula chake, au mtu vinachukuliwa baadhi ya vitu, mfano nguo zake, kukatengenezwa uchawi. Na uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa kaburini, uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa baharini, au uchawi huu ukaenda kutungikwa juu ya mti. Swali la kujiuliza katika Uislamu, ni haramu mtu anajua kwamba uchawi waliologwa mtu fulani umechimbiwa mahala fulani kaburini, umechimbiwa mahala fulani kisimani, umechimbiwa mahala fulani, au umetundikwa juu ya mti. Muislamu ni haramu kwenda kuutoa ule uchawi uliotundikwa juu ya mti? Muislamu ni haramu kwenda kuufukua ule uchawi uliochimbiwa kaburini kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu? Jibu la msingi ni kwamba sio haramu. Na kwa nini sio haramu? Kwa sababu mashehe wote wanafahamu kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu alituletea funzo sisi la yeye akatahiniwa kwa mtihani wa kulogwa uchawi. Uchawi huu ulienda kuchimbiwa kisimani na malaika wakaja kuelekeza mahala uchawi ulipochimbiwa, na Mtume akawatuma maswahaba zake wakaenda kuuchimbua kule kisimani na wakautoa uchawi. Hapa tunajifunza nini? Kwamba kuna uwezekano mtu anayejua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuutoa katika hali ya kuweza kumsaidia mgonjwa kwa tatizo alilokuwa nalo. Lakini baadaye kuna hoja nyingine inasema Sheikh Sharif Firdausi yeye hana ujuzi wala hana elimu ya kujua mahala uchawi ulipochimbiwa. Kuna mtu mmoja alileta swali la namna hiyo. Haya ni maswali ya kitoto kabisa, mpaka nikamuuliza swali hivi: katika Uislamu, ili mtu aonekane ana uwezo wa kuweza kuujua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuuchimbua, mtu huyo kwa muonekano wa macho ya kawaida anatakiwa kuwa na alama gani katika mwili wake, ambayo alama hiyo tukiiona kwenye uso wake tunajua huyu ana elimu ya kujua uchawi ulipochimbiwa na ana uwezo wa kwenda kuuchimbua mahala ulipochimbiwa. Alama hiyo katika mwili wake inakuwa ni aina gani? Yani anakuwa mwekundu, anakuwa mweusi sana, au anakuwa na rangi ya buluu, ama anakuwa na kitu gani katika mwili kinachomtambulisha huyu kwa kitambulisho hiki ana uwezo wa kujua mahala uchawi ulipowekwa na ana uwezo wa kuuchimbua. Kitambulisho hicho ni cha aina gani kwa misingi ya dini ya Kiislamu? Mbona mnapenda kuzungumza mambo msiokuwa mna ujuzi nayo? Mbona mnapenda kuyazungumza mambo kwa sababu ya ushabiki na kwa sababu na nyinyi wenyewe mnafanya vilinge? Mfano huyo huyo shekhe ambaye anakemea mambo haya, siku moja niliwahi kumsikiliza anazungumzia mambo ya tiba hayo hayo, na akasema mtu atakiwa kama mtoto wake analia usiku, anapiga kelele, anastuka, basi achukue mafuta ya zaituni ayasomee Ayatul Kursi, ayasomee aya 7 za mwanzo kama sikosei katika sura Al-Baqara na sura nyingine. Swali la kujiuliza katika darasa yake aliyoizungumza kuhusiana na mafuta ya zaituni na sura alizozitaja, hajataja suratu Yasin.
Lakini leo yeye anang'ang'ania Sheikh Sharifu Firdausi aje kusoma surati Yasini mbele. Amsomee mgonjwa gani sasa? Kwa sababu yeye kazi yake Firdausi ni kutibu wagonjwa Sheikh Sharifu. Sasa asome mbele Firdausi surati Yasini, akimsomea nani? Na aliyemwambia ni lazima kwenye tiba utumie surati Yasini nani? Ukisoma ka kitabu kadogo hivi kadua kanaitwa Siri al-Asrari, ukurasa wa 19. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema maji twahara. Tena wanachuoni wengine wakasema hii twahara iliyokusudiwa hapa ni maji ya mvua, lakini twahara ni maji yote yanayofaa kutumia kwa matumizi ya kujitwaharisha au kuchukua udhu. Maji twahara yakisomewa Alam Nashraha 72, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema maji hayo ni dawa kwa maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Maji twahara yakasomewa Alam Nashraha 72, Mtume wa Allah anasema maji hayo yatakuwa ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Wewe mambo ya surati Yasini kulazimisha kwamba mpaka mtu aje kuisoma, haya mambo unayatoa wapi? Unayatoa kwenye kitabu gani kwamba eti mtu ili aonekane ni tabibu wa kuweza kumtibu mtu lazima awe anasoma surati Yasini hadharani? Wewe ukiwa kama nani? Ina maana wewe ndio unaofanya interview za watu wanaofanya matibabu. Wewe ndio umepewa cheo cha kufanya interview ya watu wanaofanya matibabu mpaka waje kwako wasome surati Yasini. Ni vitu ambavyo haviingii akilini, na hizi tunaona wazi kwamba huu ni wivu na hizi ni husuda, kwa sababu na wao pia wana vilinge vyao, na tunajua kwamba wanafanya matibabu, tunajua kwamba wanafanya tiba ya kuweza kuwasaidia watu. Hatukatai tiba zao sisi, lakini tunachozungumza ni kwamba acheni roho mbaya. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kwa sasa ndiyo gumzo la hapa mjini, na ndio maana unaweza ukakuta hata watu wengine wanaweza kushabikia, wengi wanaweza kushabikia, lakini wengi ambao wanashabikia utawakuta nao wanafanya vilinge, na vilinge sasa vimekufa hapa mjini, kwa sababu vilinge vingi tunapozungumza sasa hivi havina watu. Watu wote wanakimbilia kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, watu wote wanakimbilia huko. Kwa nini wanakimbilia? Kwa sababu huku kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kuna mafanikio ni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo anayoyafanya Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri ni mambo mazito, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanaleta tija na manufaa makubwa kabisa. Kwa mfano, siku moja katika masiku tulifanya ziara katika mkoa wa Tanga. Sitataja ni kijiji gani, lakini mkoa wa Tanga alhamdulillah, masha Allah, wameruzukiwa kujua baadhi ya mambo fulani fulani. Tulikwenda kwenye mji mmoja tukafanya mkutano. Mji ule hata ukisema tu ramli ni haramu au ukisema tu hilizi ni haramu, hata mwenyeji aliyekupokea siku hiyo anakuambia usilale nyumbani kwangu. Yaani anajua utalogwa na utakufa usiku huu huu, kwa sababu mji huo hutaki kusema ramli ni haramu, hutaki kusema hilizi ni haramu, kwa sababu kwenye huo mji watu wanaloga, hakuna mfano wake. Sheikh Sharif Firdaus baada ya kuzungumza maneno haya na akasimama kwa umwamba wake akasema, mimi ndiyo mume wa wachawi. Hilo neno lilitufanya mwenyeji wetu aseme, vijana, kwa hatua aliyoifanya Sheikh Sharifu, mimi siwezi kuruhusu mlale tena leo nyumbani kwangu, kwa sababu mnaweza mkanifia usiku, kwa sababu mmesema eti nyinyi ramli ni haramu na hilizi ni haramu. Mji huo hutaki kutamka maneno hayo. Shehe, huo mji watu wanaloga mpaka mtu mwingine ukimtizama hivi huwezi kuamini kwamba huu ni mchawi. Watu wanaloga, hakuna mfano wake. Kuna matego yasiyoelezeka kwenye huo mji. Tukafukuzwa na yule mzee, lakini akasema chakula mtakula. Tukaondoka kwenda kulala msikitini. Hamwezi kuamini waandishi wa habari, siku hiyo asubuhi swala za kawaida pale watu wanaswali watu 7, watu 8, watu 10, alfajiri ndiyo kabisa watu wawili. Lakini hamuwezi kuamini siku hiyo asubuhi msikiti mzima ulijaa. Mpaka tunajiuliza mbona leo watu wamejaa, au mawaidha shekhe aliyotoa jana pamoja na maustazi wengine. Wazee wanasema watu hawajaja kwa ajili ya kuswali hapa, wamekuja kushuhudia hivi mko hai au mmekufa, ndio kilichowaleta msikitini, wala sio kuswali. Hiyo ni Tanga. Lakini mji kama ule Sheikh Sharifu amefanya vita vikubwa. Kuna watu walikuwa na matatizo makubwa, watu wamefika pahala wamekata tamaa, wanasema Sheikh Sharifu ndio mkombozi wetu. Yuko mama mmoja alikuwa anateseka, alikuwa anataabika, lakini Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri baada ya kumpa maji yake na kumpa mafuta yake yale ya panguso, wallahi yule mama akaamka na akaendelea kufanya shughuli zake. Kuna watu walikuwa na matego, mikosi imewaandama, mambo hayaendi, mipango imekufa, watu wanafukuzwa makazini, wanafukuzwa kwenye makampuni, wanafukuzwa kwenye maofisi, lakini mtu anakuja hapa kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri anapata ahueni, anatoka hapa, bosi wake anampigia simu anamwambia, bwana, yale mambo ya kuzozana yameisha, njoo uendelee na kazi.
Watu wanatoka Uarabuni, wanatoka nchi za nje. Mtu amegombana huko na bosi wake, amefukuzwa kwenye kampuni, amefukuzwa mahala. Inafika pahala anakuja anasema, shekhe, mimi hapa nilipo ile kazi ndiyo kila kitu, mimi ni Mtanzania lakini nafanya kazi nchi za nje, nimefukuzwa kazi na haki zangu stahiki sijapewa. Sheikh Sharifu anamwambia kaa hapa, wanafanya visomo hapa, wanafanya visomo, kisha anaambiwa dawa hii ondoka nayo, chukua mafuta haya nenda nayo, kwa sababu Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, kwanza ifahamike kwamba katika dawa zake si kwamba anatumia haya maji peke yake wala anatumia mafuta peke yake, ana kila aina ya dawa unayoijua wewe. Hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anayo. Mtu ana vidonda vya mtumbo, mke wako hapati ujauzito, wewe hapo ulipo una matatizo sijui ni ya nguvu za kiume, sijui una matatizo gani, unawashwa, unasumbuliwa na UTI, kila aina ya dawa ofisini kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Dawa hiyo ipo hapa ofisini, anafanya matibabu yake na anafanya visomo pamoja na dua. Mtu anakuja hapa, anatoka huko mbali, anafanyiwa hapa, anaenda kule, anarudishwa kazini, maisha yanaendelea. Wewe unasema Sheikh Sharif Firdausi hana karama yoyote, na mimi ninaweza kukubaliana na wewe, naweza kukubaliana na wewe kwamba hana karama yoyote. Kwa nini nakubaliana na wewe? Kwa sababu wewe hapo ulipo hujawahi kumleta mgonjwa wako wala hujawahi kushikwa na tatizo lolote. Wallahi nakuambia shekhe wangu unayenisikiliza, kaka yangu unayenisikiliza, rafiki yangu, siku moja kumbwa na mtihani mkubwa, au jirani yako au rafiki yako ana jambo zito limeshindikana, halafu mlete hapa kwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Tena kama unaona tabu nitafute mimi, tuje wote hapa kama utaona aibu. Halafu tukifika hapa Sheikh Sharif Firdausi akae kitako kwa muda mfupi, halafu uone matokeo makubwa ya kimaajabu ambayo yatakuwepo kwa huyo mgonjwa wako. Mimi ninazungumza ya kwamba Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri huyu ndio sharifu wa mjini na ndio Sheikh Sharifu ambaye kwa sasa anazungumzika, na mimi ninazungumza kauli mbiu yangu nasema Sheikh Sharif Firdausi ndio tunu ya taifa. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, hii ni tunu ya taifa. Allah ametuletea kama ukombozi, watu wenye haja, matatizo na mazonge mbalimbali wakimbilie Kongowe kwenye kituo cha Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri ili waweze kupata ukombozi. Na kuhusieni ndugu zangu mnaonisikiliza, wale wote wanaompiga vita Sheikh Sharifu na wale wote ambao hawapendi mafanikio ya watu wanaokuja hapa kufanyiwa dua na tiba kwa Sheikh Sharifu, hayo yapuuzieni, kwa sababu hayana dalili, hayana mashiko, ni fatwa za kutumia Baraza la Kiswahili Tanzania ambalo limeanza juzi, si dalili wala hoja ya kutegemeka katika Uislamu. Uislamu unategemea kitabu cha Allah, suna za Mtume na maneno ya wanachuoni, na sio Baraza la Kiswahili Tanzania. Na shekhe yoyote ambaye anatoa fatwa kwa kutumia Baraza la Kiswahili Tanzania ahesabike kwamba yeye ni katika mashehe feki, bila kupunguza neno hata moja. Na hii muipeleke kama nilivyoitamka nyinyi waandishi wa habari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.